Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Vodacom, kazi ni kwako.
Ni Countdown na Mr. Countdown, Pembe Jeo, mzazi mzamili. AY.
What's up man? Niambie.
Ambwene Yessaya.
Kama kawa.
Karibu sana bro.
Bana, nashukuru.
Eh bana, uko fresh?
Mungu anasaidia, mimi niko sawa kabisa yani.
Ehe.
Yeah.
Naona Zigo imekuja tena kwenye headlines. And by the way, nilikuwa nimesikitika sana, nikaona Zigo original kuifanyia video, nikaona ukimya. Sema umeiachia bana, hivi hivi imepita.
Yeah, lakini nilikuwa kwa kipindi kile ambacho nilikuwa ninafanya Maisha Superstars, nilikaa kama miezi 4 sijui 5 Kenya. Nilikuwa nakuja tu na kuondoka, nakuja na kuondoka. Ili ilikuwa imenila muda wangu pia, na bado nilikuwa na shughuli zingine. Na mimi napenda kufanya kitu ambacho kikiwa na nikiwa na time na niko comfortable kabisa. Sasa nikaona basi ngoja tuitengeneze remix yake ili ndio tuweze kutoa video.
Okay.
Naona na nakumbuka jinsi ambavyo tuli plan kwa Perfect, akasema bana, unaona hii ngoma hata ukifanya itakuwa ishachelewa. Kwa nini usifanye remix?
Okay.
Nikaona oh, hii ina make sense.
Yeah.
Ngoja nifanye remix, yes.
Ehe.
Basi nikaamua ni vizuri basi tumcheki D. Nikamcheki D, D akasema, haina shida, ngoja tuifanye. Lakini mwanzo akasema, bwana, ngoma ishakuwa hit mshikaji wangu, nikiingia humu ndani alafu nikizingua watu watanitolea macho.
Yeah. Yeah.
Lakini ameifanya vizuri kama mnavyoona.
Okay.
Na tukaenda SA, kwanza ngoma akatengeneza, alitengeneza na reel ya kwanza, akaongeza Marco Chali. And then Ami B pia akaja akaingia tena.
Okay.
Yeah.
So finally, yani baada ya muda mrefu mmerudi tena kufanya kazi na Hermy B.
Yeah.
Na hii ndio project yake ya kwanza kufanya na wewe toka mmerudi pamoja.
Yeah. Lakini bado tuna kazi zingine ziko studio. Yes, tumesha rekodi kazi karibia 4 au 5 nadhani.
Oh yeah.
Kwa hiyo ziko studio kazi zingine.
Okay.
Yeah.
Kuna zile pia kazi za mwanzoni kabisa zilibaki. Ziko kwenye hesabu.
Yes, ziko kwenye material.
Haya.
Material yako bado ya osi.
Okay.
Yeah.
Na Diamond alikuwa ni mtu wa kwanza kumfikiria kumweka kwenye remix.
Watu walikuwa wengi wengine ambao nilikuwa nimewafikiria kwanza, lakini kitu ambacho nilichofanya kwa ajili ya nilivyofanya na Diamond, kwa sababu tunataka kutengeneza dhana ya kutengeneza muziki mkubwa tukiwa wenyewe wa Tanzania wenyewe. Sijui kama unaelewa.
Yeah.
Yaani sio kuwa muziki mkubwa ni lazima mshirikishe mtu wa nje. Muziki mkubwa mnaweza mkaufanya wenyewe wenyewe na ukabambika. And trust me, huu wimbo utaona utakapofika.
Yeah.
Weka pini kwenye hiyo sentence. So kikubwa ni kuwa tunajaribu kubadilisha hiyo dhana ya kuweza kutengeneza. Yani ni vizuri kama tukiwa tunatengeneza pia sisi wenyewe kazi zetu, tunashirikiana. Umeona jinsi ambavyo wimbo mmoja umetengenezwa na maproducer watatu.
Yeah.
Yeah, kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
We ni legend wa Bongo Flava. Umefanya ngoma zako nyingi sana, umeziandika, ume create vitu vingi sana. Sasa hivi unaruhusu pale ambapo mtu anajitokeza anataka kukuandikia, anataka kutengenezea kila kitu?
Yes. Hiyo haina shida. Mtu anaweza mimi mara nyingi nitachagua mimi mwenyewe kwanza. Sio mtu alete mashairi yake.
Okay.
Mimi naangalia jinsi ambavyo utendaji wa artist anafanya kazi. Huu bwana wimbo huu unahusu hivi, mimi mwenyewe naweza kusema huyu mtu fulani akiandika hapa itakaa vizuri.
Okay.
Kwa kila mtu ana fit kutokana na topic inavyoenda. Yeah. Kuna kazi moja ambayo sikuwa sijai kuandikiwa katika industry vile kuandikiwa wimbo mzima. Lakini kuna kazi moja, kuna artist ambaye nimempa hiyo kazi na nimemaliza, na ni kazi ambayo nafanya na Papa Wemba.
Papa Wemba.
Yeah.
Tu, bro. Baba, hilo jina sijalisikia siku nyingi.
Papa Wemba yuko ni artist mzuri sana Papa Wemba.
Papa Wemba. Namjua, of course ni legend kwa Africa na respect kubwa sana.
Yeah. Na wamependa kazi ambayo imetengenezwa. Wameifurahia, ndio maana wameipitisha. Kwa sababu lazima upite kwenye management yake waangalie huku na kule, lakini tuna plan pia ya kufanya na video na vitu kama hivyo.
So ilipotokea ni kwamba yeye ndo alikugundua kabla ama wewe ulimfuata?
No, mimi kwanza.
Eh bana.
Kwa sababu ni wimbo wake na urudia.
Ah.
Yeah. Kwa lazima uombe ruksa, huwezi kurudia tu.
Yeah.
Yeah, sasa uzuri ni kuwa tulikuwa tunatengeneza, nikasema wimbo lakini huyu jamaa nitampata wapi? Kwa sababu mara ya mwisho tulikutana ilikuwa 2012 nadhani Nairobi, tulikuwa tuna perform pamoja. Nikawa sina contact zao tena. Na Papa Wemba haongei Kiingereza wala ninaongea Kifaransa, Kiswahili hakijui.
Yeah.
Kwa lazima kuwe kuna mtu kati. Na manager wake yule nilikuwa na contact naye nikawa nimempoteza. Huku kule huku kule nikaja kutana na rafiki yangu mmoja akaniambia namleta Papa Wemba. I'm like, ah. Sasa alipokuja Bagamoyo ile akaja kuperform, tukaja tukakutana.
Okay.
Tukakutana na manager wake, tukaorganize kila kitu kikawa kimeenda poa. Na tunakamilisha kamilisha hivyo.
Okay. Kwa hiyo ngoma unayorudia ni melody peke yake unachukua?
No, beat imegeuzwa pamoja na melody ambazo yatazirudia tu tena.
Okay. Una ngoma ngapi ambazo zilitengenezwa na watu wengine wewe ukazifanya? Kama kuandikwa ama kutayarishwa?
Kutayarishwa vipi?
Yaani kwa mfano mtu anatengeneza beat, anatengeneza na melody. Nakwambia bwana AY, mimi nataka upite hapa. Za aina hiyo unazo ngapi?
Ukiangalia ziko nyingi, moja, mbili, ziko nyingi. Unavyosema ni kama mtu anaweka frame, sio? Yes, hata kazi nyingi tunafanyaga hivyo.
Oh yeah.
Ami anaweza katengeneza beat, anaweka frame, mimi nakuja natengeneza maneno juu.
Okay.
Inawezekana.
Okay.
Makochali hivyo hivyo. Tunafanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hivi sasa hivi unaona wasanii wengine pia wanapenda sana kufanya collab na wa Nigeria.
Yeah.
Ni kitu ambacho wewe kinaweza kikakushtua labda ukawa unawazia sana?
Kufanya kazi na wa Nigeria sio mbaya, lakini kufanya kazi na mtu ambaye pia atakupromote kule. So unamjengea base yake huko wakati yeye kule akujengea base. Hicho ndio cha kuangalia. Cha pili, kufanya kazi na Nigeria sio wewe uimbe kama wa Nigeria pia.
Okay.
Wewe nenda na flow yako tu, itakuwa sawa. Unaona? So ni vizuri kufanya nao kazi, lakini mwisho wa siku ni barter trade. Kama wao wanahitaji soko la huku, basi na wanatakiwa wao pia kujenge kule. Hicho ndio kinachotakiwa.
Okay.
Yeah.
Bana, unajua AY, historia yako ina vitu vingi sana. Vitu vingi umepitia kwenye haso zako. Nakumbuka mara ya mwisho tulizungumza, ulieleza jinsi ambavyo uliwahi mara ya kwanza umekuja Dar. Anyway, ile interview haikutoka kwa sababu kulikuwa kuna issues zilitokea. Lakini sio mbaya tukizungumza hapa.
Ipi hiyo?
Kuna interview tulifanya nani hotelini. Ukaelezea historia yako jinsi ambavyo ulikuja Dar, ukalala kwenye vituo vya Dar, vituo
Ndio.
ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 99.
99.
Yeah.
Mara ya kwanza umekuja Dar.
Sio mara kwanza. Ni kwa sababu zamani tushakaaga Dar. Nikiwa mdogo na yeah. Nilivyokuja mimi kama mimi sasa. Yaani sijaja kwa mjomba hapa wala sijaja kwa shangazi, sijui nakuja kuona.
Yeah.
Nilikuja mimi kama mimi hapa. Sababu sisi kuna kama Morogoro.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nikaja hapa kwa mshikaji wangu Bafji kwa ajili ya kutimiza ndoto. Tuone kama ndoto zetu zinatimia. Ndio vile unavyoona mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Lakini ulikaa sana, ilikuwa ni Mnazi Mmoja?
Oh yeah. Mnazi Mmoja ilikuwa bafu. Pale ilikuwa bafuni kwangu pale, unaenda unaoga. Yeah, alafu
Ilikuwa ni ile mabafu ya pub ya kulipia, choo cha kulipia.
yeah, unalipia, yeah. Unalipia unatoka kwa sababu tulikuwa tunakaa, nilikuwa nakaa Upanga. Upanga ni kuwa kuna Bafji sometimes nakaa kwenye kuna container fulani liko ile container mpaka leo.
Upanga.
Yeah. Yes, Upanga.
Ilikuwa empty.
No, walikuwa wanashona nguo. Kwa hiyo ikifika jioni wakiwa wanaondoka, mimi ndo naingia pale.
Wanakuachia ndani uingie.
Yes. Kwa nalala pale, ikifika asubuhi wao wakirudi pale kuanza kazi let's say saa 12. Mimi pale ndo natoka naenda napiga mguu pale Upanga hadi Mnazi Mmoja. Ilikuwa ni maisha ya kawaida. Naenda kule labda naoga, napata labda nimepata mtu labda amenitoa 300, 200, unajua? Kwaenda kule naoga, narudi naendelea kumingo. Kwa hiyo ile hali watu walikuwa hawajui kama mimi naishi katika style ile, kwa sababu mimi hata nikiwa kwenye mazingira magumu sionyeshagi. Umeelewa? Yaani niko na ujasiri huo. So inapofika jioni ndo nagundua kila mtu anaenda kwao. Kwa hiyo kumbe nimebaki peke yangu sasa. Hapo ndo najigundua kuwa uko mwenyewe.
Na wakati huo ulikuwa unaishi hivyo, ulikuwa unapiga hustle za muziki?
Yes, tulikuwa tunaenda kuna kule kujaribu kurecord, sometimes kutafuta interviews. Tumefanya sana, tumepambana sana kwenye mambo ya interviews. Sehemu mbalimbali, kwenye radio mbalimbali. Unaweza ukaenda kwenye radio, unakaa kuanzia saa 2 unamsubiri mtu. Let's say DJ fulani anakuja, anapita pale, bana atakucheki kumuita, unajua mtu anakuwa hakupi nafasi ya wewe kumuelezea ni nani, sababu hakufahamu na ameshasumbuliwa na watu wengi, sio?
Hakujui.
Kwa hiyo anaingia, atakaa, let's say restaurant iko ndani, kwa hiyo mnakuwa mmekaa nje. Ikifika saa 11 unaona anapita tena, bana njoo kesho. Kwa siku nzima umeishia pale.
No, umepiga.
Na unakuwa yani hicho kitu ndio kilifanya hata swala mimi kukaa, yani naweza kukaa hata siku nzima na nusu bila kula kwa sababu nishazoea hiyo hali. Kutokana na kuwa ulikuwa kama wakati ule tunasubiri mtu. Unaona ukienda kula, labda umepata hela kidogo unataka kwenda kula. Huyu mtu anaweza katoka nje alafu mimi sipo. Kwa nita lose opportunity.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa ni miaka gani hivi? Sasa
Hiyo ikawa 2000 hapo.
2000.
Mwaka 2000, 99 mwishoni, mwaka 2000 kwenda 2001.
Na uliishi maisha hayo ya container kwa muda gani? Kwa urefu gani?
I think kama miaka miwili au moja na nusu.
Acha. Ni ulifanya hivyo kwa sababu ulikuwa hauna ndugu au ulikuwa una ndugu lakini hutaki kukaa kwao?
Sisi kwa hapa ilikuwa, sisi unajua tulivyolelewa hatukuwekwa sana karibu na ndugu zaidi ya family friends, unajua. Kwa mimi nilipokuja hapa nilikuwa sitaki kumdisturb mtu. Sitaki kuja hapa na kuingilia ratiba za watu wengine. Kwa hiyo ibidi nitafute kupambana, nipambane mimi mwenyewe binafsi.
Okay.
Yeah.
Hivi dream zako ambazo umewahi kuwa nazo kubwa, umeshawahi kutimiza hata moja?
Nyingi.
Nyingi.
Yes.
Kama
Dreams kubwa kabisa, kwa sababu kuna zingine ambazo ni kubwa. Kuna kitu ambacho unaweza ukakiota ni kinakuzidi uwezo.
I know.
Unajua eh?
Lakini kuna zile ndoto tu ambazo unakuwa nazo, yani ambazo sio za kawaida kawaida sana, yani zipo katikati.
Yes, kuna zingine nimezitimiza, zingine bado sijazitimiza. Lakini mwisho wa siku waga kila siku ikipita lazima nizisome. Yaani hiyo hali nishaizoea.
Uzisome.
Sometimes naziweka kwenye reminder, niziandike tu.
Ah, okay, umeziandika.
Kwa hiyo labda reminder inakuwa inajirudia hata mara mbili kwa siku. Yeah.
Hivi ulishawahi kutamani kuwa pilot eh?
Yeah.
Ilikuwa ndo dream yako hiyo?
Hiyo bado hiyo lazima, yani lazima unajua hapa Tanzania watu wanajua pilot yani like ni mtu ambaye labda ana deserve kwenda mwezini pekee.
Eh.
Yani ni kitu special. Sehemu zingine nyingi upilot ni kitu cha kawaida. Unajua kama hata Nairobi tusiende mbali. Watu wengi unajua ni mapilot na wafanya kazi ya upilot. Ni kama unakujifunza unavyojifunza kuendesha vyombo vingine. Ili mradi tu umepitishwa katika yani mahitaji yao, wewe unakuwa umeshaweza kuyatimiza.
Sawa. Zigo single kama single yenyewe imekurudisha na kukuweka sehemu gani kwa mtazamo wako unavyoona?
Kikubwa ambacho mimi nakiangalia ni kuwa kwenye rotation nilikuwepo muda mwingi.
Yeah.
Mwaka mzima. Zigo nimetoa January 2015.
Sawa.
Imekaa mwaka mzima, imekaa kwenye charts tofauti tofauti mwaka mzima.
Yeah.
Kwa hiyo ni uwezo mmoja wapo kwanza kuonyesha kuwa nina uwezo gani katika music. Kikubwa ni kuwa Zigo remix. Nilipofanya ile Zigo original kwa sababu ilitembea East Africa, kwa sababu ilikuwa na video, but ilikuwa tayari ni nyimbo kubwa, ni wimbo mkubwa East Africa. Kwa hiyo nikaona ngoja nifanye remix alafu nione uwe ni wimbo mpya lakini nje East Africa pia. Utabeng najua East Africa na utabeng nje East Africa. Kwa watu wa nje East Africa utakuwa ni wimbo mpya kwao kwa sababu ndo wanaona na video. Mara nyingi nyimbo zina bang kutokana na video kwa nchi zingine za nje. So kwa hiyo comeback hii ya 2016 hii nimeingia na miguu yote miwili.
Miguu yote miwili.
Yeah.
Hivi kuna vitu vya crazy things zilitokea labda wakati Mna rekodi hiyo Zigo remix.
Kwanza Zigo remix alirekodi ya Mibi. Tumepanda ndege hapa tunaenda South Africa kushoot. Diamond alikuwa yuko South Africa. Lakini tulikuwa tujarekodi.
Lakini mlikuwa mnaenda kufanya,
Tuna plan tu kwamba mimi na yeye tutafanya kazi. Tunaenda kushoot video wakati wimbo haujarekodiwa.
bwana.
Umeelewa? Yeah, kwa hiyo tumefika kule kabidi tuingie mtaani mimi na Ami. Ami akaenda kununua waya zake kidogo, mic na kifaa kingine. Tukaenda kwa sababu apartment tulizokuwa tunakaa mimi na Ami zilikuwa upande mmoja, upande mwingine ni apartment za kina Diamond. Kwa hiyo tumeenda kwenye room ya Diamond pale kuna meza ya chakula, basi Chumbani Records ndio ikafanyika ile ngoma.
Eti Chumbani Records.
Ndio ngoma ikabidi ipigwe hapo.
Okay.
Yeah, so hiyo ni mazingira mojawapo ambayo kiukweli siwezi kuyasahau. Na behind the scenes zake watu watakuja kuziona.
Aha.
Kwa sababu tulikuwa tuna shoot pia.
Oh, okay.
Wakati tuna record Chumbani Records.
Ah. Ilikuwa noma sana na uhakika.
Yeah.
Picha linaanza sharata, picha linaanza Kimanga, lugha rafuzi ya Kitanga, Sombya kapita na kanga, umbo figisu aya majanga.
Nyuma figisu
Sikiliza, usikae karibu na mic.
Na kwa na iliwe.
Sikiliza.
Hiyo umepiga hapo hiyo kali sana. Nashindwa na uchinga nyota mtoto ndani mugidi mugide mpaka ndani jigidi jigide asa akiligidi ligide yendo mama chibudi chibude.
Na wakati wa kurekodi video kuna moments gani?
Wakati wa kurekodi video, Alessio ambaye ni director video ya Zigo. Kwanza jinsi ya kumpata ni vile ambavyo wakati ule wa Godfather, unajua wakati nafanya na nilivyokuwa naangalia, hey, Dumi, you know easy. Yeah? Nikaona hizi ngoma gani hizi?
Yeye ndo ameshoot jamaa.
Za P Square. Lakini mbona sijaandikwa majina? Hajaandikwa mtu. Unajua mtu anaandika tu P Square, Judy Okoye, imeenda hiyo. Si ndio?
Haziandikwa director.
Kwa hiyo tukaenda nikaenda nikampata Godfather. Sasa hii nyingine pia nikasema hizi ngoja kwanza. Wale artist wakali afu ndo wale wajanja mjini wa South Africa. South Africa ndo kwao. Lakini hao hajibani huko kwa Godfather. Wow, hizi video zao wanashoot na nani? Kwa nini kali pia sana tu. Lakini AKA ndo nilipompata Alessio.
Alessio.
Alessio ndio mtu ambaye anamiliki kampuni inaitwa Studio Space Pictures, SSP. Ndio aliyofanya hii video ya Zigo.
Amefanya
Na tangu tumefika, kitu ambacho kilitaka kutuchanganya ni weather. Ukiangalia kwenye simu unaonekana kesho tuna shoot video, lakini inaweza ikanyesha. Sasa unajua ile. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo pia vilianza kutuchanganya.
Okay.
Unaona, lakini tulienda on time tukashoot kwenye sehemu ya kwanza. Tukaenda tukashoot, kama unaona pale kuna sehemu ya sehemu ya swimming pool ambapo bwana Diamond alikuwa anaimba, lakini akili yake yote ilikuwa kwenye maji, yani kama nikiteleza hapa nikianguka. Nikidumbukia hapa ndo nimezama moja kwa moja. Yeah, so hiyo tumefanya hivyo vizuri. Tulimaliza vizuri, tulianza vizuri, tulianza mapema asubuhi tukamaliza usiku karibia na alfajiri.
Huyu jamaa amefanya video gani nyingine maarufu maarufu?
Hata asanteni kwa kuja amefanya ya Mwana FA.
Ile najua hiyo.
Kuna kazi zingine za artist wengi sana wa South Africa sana.
Ah, okay.
Yeah.
Okay. Kuna sehemu nimeona kwenye video yako.
And by the way, nimeona hata Mr. Flavour nadhani amefanya naye video mpya.
Ah, okay.
Yeah.
Kuna Kuna sehemu gani ngumu kwanza ilikuwa ngumu kwako kwenye hiyo video?
Sehemu ngumu kwa sababu nishazoea kufanya videos na nini. Lakini kuna sehemu moja kama unaona niko kwenye gorofa hivi. Ni parefu sana unajua pale. Jamaa anasema unaweza ukakaa hapo kaning'iniza miguu chini.
Yaani kwenye engo ya mwisho kabisa ya gorofa.
Yes. Mimi nikamwambia mimi mzee wa adventure, mimi napendaga ya mambo. Nikaenda nikakaa. So like bwana, yani unajua be careful. Mimi niko poa tu. Lakini ndio sehemu ambayo nadhani ndio sehemu ambayo ina challenge kidogo. Sasa kwa sababu nafanya kazi inabidi ujitoe akili. Yeah.
Bwana. Na haukuhitaji unywe wala nini kujitoa akili. Ulikuwa fresh tu.
Sasa ukinywa ndio utateleza. Millard.
Bwana. No, kuna wengine wakinywa ndio wanakuwa fit yani wanakuwa hawaogopi. Maana ile sehemu mimi siwezi kukaa pale.
Yeah.
Hii ni project yako baada ya kurudi kuanza kufanya kazi na Hermy B, ni project ya kwanza.
Yeah.
Kuna nyingine ambazo labda unajua ziko kwenye plan kabisa, unajua labda
Yeah, vitu viko standby sasa hivi ni kwa I think end of February pia tutashoot kazi nyingine kwa ajili ya kutoka March hapo nadhani.
March mna drop nyingine.
Tunaweza tuka drop kazi nyingine March.
Okay.
Yes, na bado naendelea kufanya collab za watu wengine pia. Na kuna kazi nadhani J Martins nifanya naye kazi yake. Alisema inatoka Easter.
Okay.
Kuna kazi ya nilishirikishwa kwenye ngoma na Fuse ODG.
Uliniambia ile.
Yeah, naye pia inatarajia kutoka na zingine. Na nadhani hata hii itasababisha nipewe kazi nyingi zaidi na watu wengine.
Okay.
Yeah.
Hivi kwa mfano hiyo ambayo umefanya na Papa Wemba, hajaweka vikwazo ama kutaka labda kulipwa ama nini?
Hapana, hapana. Hapana kabisa. Unajua ukifanya kazi nzuri bwana, hata yeye mwenyewe anajiona kabisa bwana, ndani nikifanya kazi na huyu jamaa yani kuna muongezeko fulani utatokea. Sababu hata even quality yake ambayo tumeirudia sisi ngoma na quality kali kuliko ile Papa Wemba aliyofanya.
Kafanya Hami pia.
Hiyo amefahamu Mako.
Marco Chali.
Yeah.
Wengi wamefurahi kuona wewe na Mwana FA mmerudi tena kwenye mikono ya Hermy B. Tutarajie ngoma ambayo itawaunganisha nyinyi wawili kama let's say habari ndio hiyo ambayo ilikuwa na AY FA.
Yeah, FA ashatuma maombi sana, bado nayasoma namfikiria kama anaweza kufanya naye kazi. Maana kijana wangu yule. Kwa hiyo FA bana namfikiria fikiria nione kama nafanya naye kazi.
Okay.
Hapa FA hapa Dr. Dre. Anyway, kazi tutaanza kurekodi tena. Yeah, kuna baadhi ya beats ambazo tunazisikiliza, tunaweza mmoja wapo tukaingia wote wawili humo ndani.
Okay.
Yeah.
Lakini hiyo ndio haijajulikana ni lini.
No, anytime, lakini mwaka huu lazima tuachie project.
Okay.
Yeah.
Kuna vitu gani vingine ambavyo tutarajie mwaka huu?
Okay, ni tracks kwa sababu nadhani mwaka huu inabidi kutoa ngoma nyingi kidogo.
Okay.
Yeah, at least hata 5 6. Inategemea. Lakini tutatia pressure watu wa enjoy zaidi. Sababu kazi ziko, unajua. Kazi zipo, energy ipo, kwani tusifanye? Watu wa enjoy, si ndio? Yeah, kwa hiyo tutafanya hivyo na project zingine za biashara zingine tunazizindua zaidi. Kwa hiyo plans ziko, yani kuna vitu vingi ambavyo vinakuja.
Okay.
Sometimes unaweza kuwa unashindwa kuhitaji kwa sababu ya usiri wake mpaka itakapofika time, lakini vitu vipo vizuri tu.
Okay.
Yeah.
Tunajua umekuwa ni boss wa show ya Mkasi TV.
Yes, niko mimi na pamoja na Salama Josh.
Okay.
Yeah.
Kuna mengine tutarajia labda TV shows like vitu kama hivyo?
Of course Mkasi ni nyumba ya ubunifu. Kwa hiyo kuna Mkasi, mliona kuna siasa za siasa na kuna zingine ambazo mtakuwa mnaziona kwa nani kwenye online na pia kwenye TV. Kuna vipindi vingine vinakuja. Kwa hiyo tuko standby. Na honestly kuna kipindi kimoja ambacho ndio tunakaribia kukizindua. Kiukweli mimi ndo niko nako excited zaidi kwa sababu yani si nisemaje, yani italeta tena muonekano mwingine.
Okay.
Muonekano mwingine. Ni the way ambavyo kama ulivyoona Mkasi ilivyoanza, ndio kipindi ambacho kilikuwa kina YouTube, kina Twitter.
Ambayo imebadilisha sasa hivi karibia kila kipindi kina YouTube, kina Twitter na vitu kama hivyo.
Shows zile.
So hicho kingine pia Mila, trust me, yani kina vitu vingine tofauti na kitaleta muonekano mzuri kwenye TV.
Yeah. Okay. Okay. Kitakuwa kina mtangazaji wake, kila kitu.
Yeah. Yeah, kila kitu kitakuwa kinajitegemea.
Okay.
Yeah.
Hivi kuna vitu bado ambavyo unatamani kuona vinabadilika kwenye Bongo Flava?
Of course ndio.
Ambavyo ni?
Mimi kiukweli bwana sijawahi kumsikia South Africa anaimba kama Mnigeria.
Okay.
Au Mnigeria anaimba kama South Africa. Lakini au Mganda anaimba kama Waganda wanaimba kama wa Nigeria, hapana, sijawahi kusikia. Kwa hiyo mimi nadhani kuna kitu kinatakiwa kichange hapo. Watu wakae katika origin zao, unajua. Lazima ukae pale ambapo una stick. Wewe ni mtu wa Bongo Flava. Weka kwenye Bongo Flava. Iboreshe style yako. Umeona? Kingine hata beats zenyewe jinsi ambavyo watu wanazipiga. Lakini especially kwa artist ndio zaidi. Yeah.
Hivyo tu.
Na changes zingine ambazo naweza kuziona ambazo natamani ni kuwa watu wazidi kuboresha kazi zao ziwe kubwa, yani ziwe zionekane katika muonekano mwingine. Yani watu tusikae tu sehemu moja yani ni lazima kuwe kuna progress. Kuwe kuna mabadiliko katika kazi za kila mtu anapozifanya.
Okay.
Yeah.
Kuna system ilikuja juzi ya wasanii kulipwa pale ambapo nyimbo zao zinachezwa kwenye radio ama TV. Kama legend wa Bongo Flava, ile umepokeaje?
Ni wazo zuri kiukweli, kwa sababu kuna nchi ambazo zimeendelea watu wanalipwa. Ni kazi nzuri kwa sababu artist analipa studio, inarekodiwa kazi, ya vyombo vya habari vinachukua vinapiga, na wenyewe pia wanapata income kutoka katika sponsors. You know, kwa hiyo ni hela inazunguka. Nadhani ni wazo zuri, lakini tu liwe na system nzuri, lisijenge mazingira ya rushwa, watafanya kazi vizuri na reports zitoke za kueleweka na ziwe sawa, basi maisha yanaendelea. Lakini nadhani ni kitu ambacho kitainua vipato zaidi kwa industry.
Okay. Hivi Kenya ulikuwa registered kwa kuwa miongoni mwa wasanii wanaolipwa?
Of course napokeaga hela.
Ah?
Yeah.
Since way back.
Sababu nyimbo zangu mimi zinapigwa Kenya muda wote, miaka yote. Yeah, so wanatuma zinakuja COSOTA, COSOTA wanacheki ndio wanatuclear.
Ah, okay.
Yeah.
Mawazo yako au maoni yako ni yapi kama legend wa Bongo Flava kwenye issue ya kufanya collabo ambapo unakuta wengine wengi wanalipia? Yaani mtu anaweza akataka collabo labda na msanii wa Nigeria au msanii fulani mkubwa. Anatozwa pesa kufanya collabo.
Mimi kwenye kulipa pesa ili kufanya collab na mtu, mimi waga naipingaga hiyo. Yaani sio kuipinga, huwezi kuipinga ikaisha. Kwa hiyo watu watakuwa wanalipana, but kama ukijua kuwa hizo karatasi ndo zinazofanya yule mtu mwingine kufanya kazi, inawezekana kumbe hata ana moyo wa kufanya kazi na wewe. Lakini mkibond, mkitengeneza urafiki ambao yule mtu atapenda kazi zako, mkafanya wote for free, kwa sababu inakuwa ni kama kazi yenu wote pamoja. Hiyo ndio inaleta maana zaidi. Unajua kuna watu wanalipaga ma artist wanakuja kukutana nao kwenye set, yani si wametumiana kwa internet. Siku ana shoot video, unaweza kuta yuko pale, jamaa anakuja anasimama tu pale, ana pretend kama tu anacheka cheka nini, kama wewe ambao unaangalia hujui behind the scene inakuwaje. Basi baada hapo nakuta yule artist aliyolipwa anaondoka zake. Hakuna ushikaji, hakuna nini. Unategemea yule artist atasukuma hiyo ngoma? Haiwezekani.
Okay. Kwa experience yako, wewe ulifanya ngoma na Sean Kingston.
Yeah.
Sean Kingston ana fan base kubwa ya dunia. Ile ngoma haikuchezwa kwenye nchi kama Marekani.
Yes, kuchezwa Marekani, lakini imechezwa Jamaica hadi imefika namba 1.
Oh yeah.
Yeah.
Nilikuwa sijui hiyo ya Jamaica.
Yeah, na system ya Marekani ni kuwa ya ma-artist wale wana management zao ambazo zina masharti yao pia.
Okay.
Ndio maana unakuta unaweza kuta unafanya kazi na artist mwingine, kuna ma-artist wengine ambao management zao haziwaruhusu wao kupromote kazi ya mtu mwingine kwa sababu AY hayupo kwenye hiyo management.
Oho.
Sijui kama unaelewa.
Nilikuwa sijui. Ndio maana kama zile za kina P Square na Rick Ross.
Yes, huwezi kuwa na Rick Ross na promote hiyo kitu.
Lakini kuna management zingine, let's say kama Drake vile. Drake yeye anaweza kaweka ngoma yote anavyofeel. Umeelewa? So inategemea na management ya artist ambaye wewe unafanya naye.
Okay.
Yeah.
Bana, hiyo noma sana. Hiyo noma sana. Maswali fulani hivi ya mwisho mwisho. Wewe najua umewahi kukaa kwenye nyumba za kupanga.
Ndio.
Kuna kero gani yani ilikuwa inakuzingua sana? Yaani kuna kitu gani ulikuwa hupendi kuhusu nyumba za kupanga au wenye nyumba?
Yani hapo umeniuliza swali kona kabisa ingine. Kero fulani.
Kero fulani. Yaani unajua kuna hii ni story ambayo
Of course, okay. Unajua mtu unapopanga nyumba, wewe unaishi pale, lazima uitreat hiyo nyumba kama ya kwako. Kwa sababu wewe ndio unaishi pale, sio? Kwa hiyo inapotokea kuna tatizo ambalo linatakiwa kufanyiwa mabadiliko, let's say umeme, labda wiring imekaa vibaya au ulinzi labda au kitu kama hivyo, unajua? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kuwa unavomripotia mtu alafu yeye anachukulia easy au anaenda slow au inakuwa upati mrejesho mapema, ndio kitu ambacho mimi naona kama kinanikwaza.
Ah, okay.
Yeah.
Bwana Pembejeo AY, imekuwa poa sana kuwa na wewe kwenye countdown. Labda kama una cha kumalizia.
Yeah, cha kumalizia ni kuwa hii ni 2016. Naomba niwaambie tu tena, hata kama nimechelewa, sijui nimechelewa bado iko sawa, ni kweli ya mwaka mpya tena na tena.
Yeah, man.
Mwaka ndo tumeufungua hivyo, benga ndo hilo hapo. Zigo remix iko hewani, video iko YouTube, au si official AY, ukiingia unaiangalia pia. Angalia pia kwa Millard hapo, Millard Ayo.
Yeah, man.
Yeah, au na sehemu zingine sikiliza katika vipindi radio tofauti tofauti, request. Lakini mwisho wa siku ni kuwa tunatengeneza muziki mzuri kwa ajili yenu.
Au sio?
Yeah.
Sawa. Bana, shukrani sana kwa kuja. Asante sana kwa kuja.
Haina noma. Blessing.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.